Asante ndugu zangu, tuna kila sababu ya kuendelea kupigania haki katika taifa letu la Tanganyika, kwa sababu tumepoteza vijana wetu wengi sana, vijana wenye ndoto na taifa lao la Tanganyika. Tumepoteza walimu, madaktari, mainjinia. Tumepoteza watoto ambao walikuwa tegemeo kwa mama zao. Wazazi waliwasomesha kwa gharama kubwa, wakiamini ipo siku watakuja kunufaika nao, kuona pia watoto wao wakiendelea kuendeleza maisha yao, wakiwa na familia zao, wakiendelea kusomesha. Lakini siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 watoto wa kiume, wa kike wameuawa mchana kweupe. Lakini mpaka sasa hakuna anayetaka kukiri kama lile lilikuwa tukio kubwa la ajabu kwa wote ambao wametekeleza, kuanzia Rais Samia mwenyewe na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Hawataki kukiri kama kile ambacho kilifanyika hakikupaswa kufanyika, na waliofanya yale matukio wanapaswa wachukuliwe hatua kubwa za kisheria. Sisi kama vijana wa Kitanganyika, vijana ambayo tuko hapa kuiandaa kesho yetu iliyo njema, hatuwezi kunyamaza. Wale waliopotea sio mifugo, sio ng'ombe wala sio mbuzi, wale ni binadamu. Kama ambavyo maandiko matakatifu yameandika usiue katika amri zake zote 10 kwa Waislamu na Wakristo kwamba usiue. Na sisi kile ambacho kilifanyika siku ya tarehe 29 Oktoba ni kibaya kwa taifa letu, ni kibaya mbele za Mungu, hakina baraka za malaika wala hakina baraka za shetani. Kwa hiyo niwatake tu vijana wenzangu, hatupaswi kukata tamaa ya kupigania haki, kwa sababu kama historia hii itabaki kama ilivyo, itakuja kujirudia na tutamaliza vijana wengi zaidi. Waliua vijana wengi ili wapunguze nguvu kazi ya vijana, wakiamini wakiua vijana wengi vile watapoteza Gen Z. Wakasahau kwamba sisi ndio tunaongoza kwa wingi hapa nchini Tanzania. Sisi ndio nguvu kazi ya taifa. Sisi ndio tunafanya kazi zote ngumu zinazohitaji kazi za kutumia nguvu, vijana ndio tunafanya. Vijana ndio asilimia kubwa maliza vyuo hawana ajira, wanatafuta kipato chao mtaani. Ndio maana walitoka kudai haki na hatima ya taifa lao. Niwatie moyo ndugu na wazazi ambao mmepoteza watoto wenu mpaka hivi leo. Tunasema haya kila siku kwa sababu lile tukio sio la kulisahau. Kama ambavyo kila tuingiapo kwenye malango ya kanisa tunasoma maandiko yale yale kila siku. Tunamkemea shetani yule yule kila siku. Na sisi hatuwezi kusema na kukemea maovu kila siku ya Mungu kama ambavyo tunafanya kwenye vitabu vitakatifu na Qur'an. Kwa ndugu zangu wa Tanganyika, tunaelekea siku ya tarehe 29 ambapo tutawakumbuka wapendwa wetu waliouawa na kutangulia ambako Mwenyezi Mungu amewapokea. Tunawakumbuka kila siku, tutawazungumzia kila siku kwa sababu wale ni mashujaa wetu, hatuna mashujaa wengine. Wale ni mashujaa wetu, wala hatuna mashujaa wengine. Poleni sana wazazi ambao mpaka sasa mnaishi na nguo kabatini, hamjui kama mzike hizo nguo, mzichome moto, mna imani ipo siku mtaonana tena na wapendwa wenu. Kwa wale wengine wote ambao ndugu zao wametekwa, Mdude Mpaluka Nyagali, Deusdedith Soka, Humphrey Polepole, Shadrack Chaula, Juma Kaswahili, Jacob Mlai, Shadrack Chaula nimeshamtaja hapo awali, Frank Mbise na watu wote ambao wametekwa, Ibrahim mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Iringa, Asajile Mwanjala, hao wametekwa baada ya tarehe 29. Licha ya mauaji na utekaji na unyang'anyi uliofanyika siku ya tarehe 29, lakini bado siku baada ya siku ya tarehe 29 wameendelea kuteka vijana wetu. Hili halikubaliki. Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kurudi nyuma, kwa sababu matendo yao maovu yote walioyafanya kabla ya tarehe 29 ya kuturudisha nyuma. Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kuacha kupigania haki. Kama gari tayari limeshawaka, petroli tunayo ya kutosha, nguvu tunayo ya kutosha, na tuna imani tutafika pale ambapo tunataka kufika. Hatuwezi kukata tamaa. Mungu atatulinda. Tumepoteza wengi kwenye uwanja wa mapambano, lakini tumebaki wengi zaidi. Tujipe moyo, ipo siku tutashinda mapambano haya na Mwenyezi Mungu atatuvisha taji ya kupigania haki katika taifa letu la Tanganyika. Ukisikiliza video hii, share na ndugu jamaa na marafiki, Watu wa Instagram unaweza ukarepost, Twitter, X unaweza ukarepost, Facebook na maeneo mengine unaweza ukashare ujumbe wafikie watu wengi zaidi. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki. Tuendelee kupigania taifa letu la Tanganyika, tusisubiri shukrani kutoka kwa binadamu. Ipo siku Mungu atatuvika taji la heshima na sisi historia itatukumbuka. Asante sana.